Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Blue Monday, mpenzi mtazamaji, hii hapa Jumatatu nzuri kabisa, wazungu wanaitaga Blue Monday hapa nzuri. Tumekutana tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Kama kawaida tunakutana hapa katika vichwa vya habari ambavyo nakuwa kusogezea mpenzi mtazamaji kila siku hii hapa ya Jumatatu mpaka Jumapili katika chaneli yako hii hapa. Basi mimi nikupe maelekezo mawili matatu, kama ndo kwanza leo unajiunga na chaneli yako hii hapa, basi nikupe maelekezo ni moja tu mpenzi mtazamaji, la kuweza kubonyeza neno hili hapo jekundu ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaweza kuona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea hapa magazeti kila siku asubuhi na mapema, mpenzi mtazamaji, hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na kama kawaida, mimi naanza na magazeti ya michezo, yanakuwa sio mengi sana, ni mawili matatu. Basi mimi nakuwa nacheza nayo hapa na yamaliza, alafu tunaingia katika magazeti ya Hard News mpenzi mtazamaji, ambayo yanakuwa ni mengi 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 na kasa, na hasa leo Jumatatu, basi nimekuandalia magazeti ya kutosha tu mpenzi mtazamaji. Karibu sana, nianze kukupa vichwa hivi vya habari. Naanza na gazeti hili hapa la Mwana Spoti, wanakuambia Solskjaer kawekwa kiporo huko Man United, anakuambia hapo Boko na Kagere washinde wenyewe tu. Aussems apewa saa 24 Simba, wanakuambia penalty ya Chama ya ipa mamilioni wawa awatuliza. Wanakuambia mabingwa wa Afrika Februari 2 ni Al Ahly pamoja na Simba, anakuambia ni saa 3 usiku Alexandria. Anakuambia Mo Banka avunja ukimya ishu ya bangi, Chambua ashuhudia kifo. Anakuambia Sharks yamtuliza Mwalala kiulaini. Alafu hapa anakuambia Zahera avuta watatu Yanga. Hilo ni gazeti la Mwana Spoti. Gazeti la Bingwa wanakuambia baba akasirishwa na rafu anazofanyiwa mtoto wake Neymar. Anakuambia matawi Yanga Sport Club ya mgomea Kakolanya, wasema ni heri kuendelea na kindoki wao kuliko msaliti. Wanakuambia mashabiki Simba wasusa. Wanakuambia Kariobangi mabingwa Sport Pesa, wachezaji wazomewa katika mashabiki wa Yanga waliosusa, mashabiki wa Simba waliosusa. Wanakuambia wachezaji wazomewa wapewa ujumbe wa kutoa machozi. Wanakuambia washika nafasi ya tatu katika Sport Pesa ya matuta. Haya, wanakuambia Yanga mafia ise. Yani Yanga ni mafia. Wanakuambia yabaini chimbo ilikofichwa biashara ya watani zao. Anakuambia wateua timu bab kubwa ya kutengua mtego, sasa kazi ipo. Anakuambia wawa amuoa kigogo Simba Sports Club. Bingwa katika ukurasa wa nyuma anakuambia Atletico yamweka njia panda Simeone. Wanakuambia baba akasirishwa na rafa anazofanyiwa Neymar. Anakuambia mnazingua kisa De Jong, Guardiola ajitolea uvivu, aitolea uvivu Man City. Haya, tuachane magazeti ya michezo mpenzi, sasa tuingie katika magazeti ya Head News. Tunakutana ile magazeti la Mwananchi, wanakuambia Democratic ya wanavyompa jasho Trump ujenzi wa ukuta. Wanakuambia bomu lililowekwa kwenye mkokoteni la jeruhi Nairobi. Anakuambia watoto 10 wachinjwa. Anakuambia ni wilaya ya Njombe, DC asema wanyofolewa viungo, aagiza wazazi kuwapeleka na kwenda kuwachukua watoto shule. Mkuu wa mkoa ahusishwa mauaji hayo na ushirikina, visasi, atoa maagizo kwa jeshi la polisi. Anakuambia mabosi CRDB wamstaafisha Dr. Kimei kifahari. Anakuambia rekodi ya itesa Simba, Raila azidiwa ghafla uwanja wa Taifa. Anakuambia wanafunzi walemewa na mabegi mazito wakienda shule. Hey, kama unavyoona kweli hapo watoto mwaga, kuna maji, kuna nini, yani begi ni zito kiasi kwamba migongo inakomaa hiyo. Haya, Rais Magufuli ateua majaji, atengua uteuzi wa madc wawili. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta tena hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia kipa mbao shujaa Raila azidiwa ghafla, wanakuambia rekodi ya itesa Simba Misri. Twende katika gazeti hili hapa la Jiji, wanakuambia makala maalum maajabu ya samaki wenye umeme. Katika michezo wanakuambia wababe wa Yanga watoa ubingwa Sport Pesa. Askofu Kakobe Chadema jiandaeni kuingia shimoni, ataka watubu na kuomba radhi viongozi wa dini.
JPM atumbua madc ateua majaji anakuambia pamoja na wakurugenzi. Wanakuambia sakata la korosho. Pia nakwambia Majaliwa atoa maagizo mazito kwa wizara. Aha, katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Zahera awapika Feisal, pika Feisal chungu kimoja, nakwambia mbao kishingo, kishingo pande bandari kiroho safi. Anakwambia Prajim Yanga mpaka kieleweke. Twende katika gazeti jingine ili hapa la Majira. Majira anakwambia Kariobangi Sharks mabingwa Sports Pesa, anakwambia serikali yatoa agizo malipo ya korosho. Pia anakwambia radi ya waua wanandoa wakiwa wamelala, maboresho TANESCO ya wakuna wamiliki wa viwanda. Wanakwambia Kakobe Chadema iniombe msamaha, asema wasipofanya hivyo watatumbukia kwenye shimo ambalo hawatatoka. Awatuhumu wafuasi wake kwa kumkejeli kupitia mitandao ya kijamii. Anakwambia wapinzani wapumua mswada wa vyama vya siasa nchini, mke wanandugu wagombea mwili wa tajiri wa madini. Pia anakwambia DC atakiwa kuwasaka wakandarasi waliopata tenda. Pia anakwambia Mpina awabana wawekezaji hifadhi za bahari. Anakwambia wapewa siku 60 wao wamejenga vyoo bora. Ukurasa wa nyuma gazeti la Majira anakwambia Kariobangi mabingwa wapya Sport Pesa pamoja na Cup. Anakwambia Simba yaambulia nafasi ya tatu. Anakwambia Diamond afunguka kupeleka harusi yake mbele. Anakwambia hapa anakwambia JKT Queens yazidi kutamba ligi kuu ya wanawake. Tuingie katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania anakuambia Askofu Kakobe awabeza wanaosema amenunuliwa. Pia anakuambia kipa Liverpool aipa ubingwa Man City. Anakuambia JPM afanye uteuzi mzito. Anakuambia wamo majaji pamoja na kuambia mahakama kuu rufani wakuu wa wilaya watumbuliwa. Anakuambia vyama 10 valiangukia bunge. Hapa anakuambia waziri mkuu wa kike wa korosho umejaa rushwa. Anakuambia madhehebu ya dini yafutiwa kodi ya ardhi. Haya, ukurasa wa nyuma Mtanzania anakuambia Chris Brown anabadilisha warembo tu kama kawaida. Hapa anakuambia Simba si haba. Simba si haba yavuna milioni 17 Kariobangi wafalme wapya Sport Pesa. Hapa anakuambia Yanga waonywa Mkwakwani sio lele mama. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini kabisa kabisa, mpenzi mtazamaji. Hilo ni gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa nyuma ndo wanakupasha hivyo. Tuingie katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia mkurugenzi Temeke kufunguka kodi ya ndoa. Anakuambia wakuu wa mikoa waitwa kwa Magufuli leo. Anakuambia Mwinyi, Zahera na Mzimu wa Kakolanya. Hapo anakuambia msimamo mkali ni vyama 10. Vyama 10 vyainisha vipengele hatari uswada wa vyama vya siasa. Anakuambia mwanamke atuhumiwa kumchinja mwanae. Aisee, watu wana roho ngumu sana. Kweli mtoto wako miezi 9 tumboni, mama kama mama unaenda kumchinja mtoto wako kweli? Haya, anakwambia Buhari amfuta kazi jaji mkuu. Hapo anakwambia maajabu ya St Francis Maria Boys kwa miaka 7. Ukurasa wa 3 pia unaweza kuikuta hapa habari. Anakwambia Lissu, sina taarifa hatima ya ubunge wangu. Ukurasa wa 5. Sauti ya Watu Tanzania Daima katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia msako maalum wa Emiliano Sala. Huyu ni mchezaji yule aliyopotea, mpenzi mtazamaji. Sasa wanakuambia ni msako maalum kwake. Aha, chini hapa wanakuambia mnyama ajipoza kwa mbao Kariobangi mabingwa wapya. Mnyama Simba huyo anakuambia amejipoza kidogo kwa mbao, lakini kwa matuta anakuambia JKT Queens mwendo mdundo, Simba Queens hali ni tete. Mpenzi mtazamaji, ili hapa gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo ya Jumatatu ya tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka I say, kumradhi mpenzi mtazamaji, mwezi wa kwanza huu hapa tarehe 28 mwezi ni wa kwanza, mwezi ni mpya kabisa, sema ndo tunakimbiza kimbiza hivi mpenzi mtazamaji. Basi ninakuomba tukutane kesho Asubuhi na mapema kama kawaida tutakutana hapa hapa. Mimi asubuhi na mapema nakuwa tu nimeshakusogezea vichwa vya habari hivi hapa, na nikukumbushe tu kuweza kusubscribe channel yako hii hapa. Kama neno kwako limekuja kwa Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya kulibonyeza tu, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unayapata haya magazeti kila siku asubuhi na mapema.